Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Queen Darleen bwana.
Yep.
Bwana Queen Darleen inavyoonekana maskini wa Mungu wanamsema anaishi kwa shida siku hizi.
Yeah, sana sana katika madada ambao wanapitia changamoto fulani, na yeye pia lakini anajitahidi kuonekana yuko sawa. Yani kwamba haijalishi kwamba kuna maneno fulani ambayo yameongelewa nisitaki kuyachukua yaniumize.
Ya. Kwamba yaniumize au niachukulie kwa uzito fulani.
Kwa maana yake unajua hapo unaweza kushindwa kufanya hata kazi.
Kweli kweli.
Lakini hapo na yeye anajitahidi, hapo unasikia kwamba ndo kukua sasa, yani kwamba kipimo cha kukua sio lazima uonekane umekuwa kimo si nani, akili ile unakuwa vile ni kwamba unakutana changamoto na unaitatua na maisha yanaendeleaje.
Ya. Kweli. Unaitatua vipi, kwamba unapambana vipi na changamoto za maisha?
Yeah.
Hicho ndo kipimo cha ukuaji.
Kwa maana yake unakuwa umeshajiandaa kwamba unapoishi umejiandaa kwa ajili ya kitu fulani kwamba one day nitakuja nipate tatizo hili, nitakapolipata hili nitakuwa niishi hivi.
Yeah. Yeah.
Na one day nitakuja nipate, yani ukikaa ukiishi na ile akili ya kwamba one day nitakuja nipate kitu hiki, nitafanya hiki, watu wataniongea hivi, hapo kidogo unaweza kusolve mambo yako fresh, ukaishi kwa burudani.
Kweli.
Lakini ukiishi kwa kwamba hujui kwamba kinaweza katokea kibaya kwako, kwamba kwako siku zote maisha yatakuwa ni mseleleko, hapo kidogo unaweza kayumba sana.
Kweli. Kwa maana yake tunaweza tukasema kwamba Queen Darleen kakua
Asili kasha ya kiakili kila kitu yani yuko sawa.
kiakili, kiakili. Bwana, unafahamu kwamba Queen Darleen bwana alikumbwa na sakata la kwamba alienda kwa mganga na akachinja paka mweusi mkubwa sana, na mtu aliyesema hivyo alikuwa ni Mashalavu, au sio?
Yeah. Sawa sawa. Okay. Yeah, kabisa.
Kwamba Mashalavu anasema mimi nilienda naye kwa mganga na akachinja paka kubwa mweusi anayetisha, ili mradi tu Zuchu ashuke Zuchu ashuke kimziki.
Kwa mganga. Shiriki mziki.
Na tukaona Zuchu aliweza kuandika ujumbe kwenye akaunti yake Instagram, akasema kwamba pale ambapo unazidi kuwa star, maadui wanazidi kuwa wengi, na
Kuongezeka. Na wale ambao walikuwa naamini.
matokeo ya ustar ni kuanza kukosa marafiki ambao ulikuwa unawaamini kwamba hawa ni marafiki zangu, lakini kumbe unakuja kugundua hawa ni maadui zangu, hivyo unawapunguza.
Okay. Hawa ni watu wangu wa karibu. Okay.
Sasa ule ujumbe tukasema du, wenda anamlenga Queen Darleen kwamba bwana naye ameshamkata, kwamba baada kwenye urafiki, kwa sababu labda amekuwa star, chuki zimeanza kuwa nyingi, au sio?
Kwenda lini? Kwenye urafiki. Sawa sawa.
Lakini Queen Darleen inavyoonekana yeye don't care.
Okay.
Hata kama watu wanamsema kwamba alienda kwa mganga akachinja paka sijui nini, yeye
Aenda kumloga. Zuchu ile ashuke kwenye mziki.
ni don't care, hajali.
Ajali. Anakuwa vile hajayaona. Inawezekana pia labda aliyaona, sio kwamba hajaona, aliyaona kabisa kwa 100% aliyaona na
Ana act kama hakujaona.
hajayaona. Huenda hata alimtafuta hata Mashalavu au alimpigia hata Diamond au akina Zuchu akamwambia Zuchu hivi na hivi na hivi.
Sio kweli.
Sio kweli, naomba huyu tuna beef nawe. Kwa hiyo usije ukachukulia kama kwamba ni kweli nifanye kiniki ili iweje. Kwa hiyo Zuchu anakuwa analinganisha hivi kweli dada huyu anaweza kanifanyia hiki. Kama ataamini kwamba kuna siku moja kukwaruzana sehemu, inaonekana inawezekana ni kweli, lakini kama hata kuofishana, sidhani.
Sasa Queen Darleen bwana hapa anazidi kuonesha upendo mzito kwa Zuchu.
Yep.
Zuchu bwana atakuwa Babati tarehe 29, atakuwa na show pale.
Atakuwa na show. Okay.
Sasa amechukua tangazo ambalo Zuchu kaweza kuposti kwenye akaunti yake Instagram, Queen Darleen naye akaliposti kwake na kuandika kwamba chuchu wangu anakwambia, chuchu wangu anakwambia.
Sawa. Anakuambia Zuchu
Chuchu manake ile ni jina ambalo alipewa na marehemu hayati Dr.
alipewa na
John Pombe Magufuli.
Yep.
Anasema chuchu wangu anakwambia atakuwa Babati Jumamosi hii ya tarehe 29, kwamba tunakutana Champion Lounge, na tutakuwa hapo mimi pamoja na timu yangu, manake maneno sasa ya Zuchu kwamba tutakuwa hapo mimi pamoja na timu yangu nzima.
Ya Zuchu.
Anasema kwamba I cannot wait. Anasema mtaarifu mwenzako mwambie Zuchu anakuja Babati. Alafu akasema Zuchu ine Babati, hashtag WCB for life.
Sawa sawa.
Unaona, Zuchu akaja pia akamjibu hapa kwa kumwekea emoji za upendo.
Love. Kwa manake hapo ni kuwazilishia wale wote wenye midomo mlikuwa mnaongea kwamba oh, Zuchu si nini unalogwa. Zuchu kaonyesha upendo. Kama kungekuwa kuna chuki yoyote pale Zuchu angezinda.
Huyu hapa akasema kwamba ameuchuna kama hajamsikia Masha Manyonyo. Anasema au ndio unakaza roho.
Sikia watu walivyonaroho.
Kwamba anauchuna kama vile hajamsikia Masha.
Hajamsikia Masha Majojo.
Okay.
Masha Love.
Ndio anakaza roho.
Au ndo unakaza roho. Yeah, sometimes pia inakaza roho.
Okay. Yeah, unabidi uvunge kama hujasikia, kwa sababu ukisema kwamba kila kitu unachoambiwa unalipuka. Unajua Wasafi nishawagundua kitu kimoja, maisha yao sio watu wa pale pale, si kitu ni wanakuja juu.
Wakukurupukia mambo.
Yaani karibia wote wako hivyo. Yaani wanatulia kwanza, wanasubiri kwanza, inaenda inaenda, sema sasa hapa ni wakati wa kusema, wanasema. Tucheka hata Rayvanny kwenye issue ya kina Harmonize na Paula hakuwahi kuongea kitu chochote.
Hamna.
Lakini alikaa ikafikia saa hatua akaona hakusema, alijibu wimbo.
Na penyewe hakusema.
Ule wimbo ndo kaleta, si hivi ulikuwa ni wimbo eh? Alikuja ndo akasema baadaye, si alikuja akaposti
Alishasema kwamba yeye na Paula ni wapenzi.
ile maskini ndo basi Harmonize nini kumtaka kumkesi kesi ile nini kumtaka kumpeka polisi ni nini.
Ya, akasema kwamba msanii mwenzako anapotaka kukushusha inakuwa sio poa.
Inakuwa sio poa.
Kwa waga wakurupuke.
Hawa sio watu wa kukurupuka kwamba kwa wakati ule ule kwamba leo imetokea tukio niwashe moto. Kwa mfano kama kipindi kile imeonekana video zile zimevuja, Harmonize kesho yake akaja akalipuka na ujumbe mrefu sana. Analalamika si ni nini yule mwanafunzi si ni nimeenda ikarudi vitu kama vile. Kwa hiyo hata hawa pia huenda siku moja itakuja kuendelea na itolee ufafanuzi. Aongee bana, kuna moja mbili, kuna ishawahi kutokea hiki na hiki na hiki na hiki, kwa hiyo hapa Mashalaba akasema hiki, lakini issue sio kweli au ni kweli. Atakuja ongea.
Huyu hapa akaja akasema kwamba hana muda mchafu kama ambao unao wewe. Huyu mwingine anasema kwamba Sara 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 Sara, nimekuita mara tatu. Ndugu, hii ni mitandao tu na siko na sio kila kinachoendelea kinamaanishwa. Hasa sijui wewe ndugu yangu unataka nini kwa Queen Darleen. Mwingine anasema kwamba nasikia ulienda kwa mganga bwana kumroga huyo ambaye umemposti. Akasema kwamba vipi, ni kweli? Asa kwamba sijui baby, ila Masha ndo alisemaga. Kwa sababu kwamba da, ni kweli bwana, Masha alikuwa rafiki yake sana Queen Darleen, so aliamua kutoboa hiyo siri. Mwingine sasa kwamba acha unafiki Queen Darleen, unajua tunajua humpendi, unamnafikia tu. Unaona sasa akiona comment za hivi na Zuchu na yeye akipita akaangalia kwamba Queen Darleen kanipost wanasemaje.
Zinamuumiza. Akaangalia Kwa watu unajikuta kama kweli Zuchu
Hata kama ulikuwa hauna kwamba ulikuwa haumuamini amini, no, kama ulikuwa hauamini amini kitu ambacho Mashalava amekiongea, unaweza watu wakakuaminisha kwa maneno ya watu
kuna yeah, kwa maneno ya watu, lakini watu pia si walisikia kwa Mashalavu, maana yake watu nao pia wanaweza kuwa wamekurupuka, wameaminishwa tu, wamesikia mara moja na wenyewe wakaenda kuhukumu bila kusikia upande wa pili.
bila kusikia upande wa pili.
Unajua si ndo mara nyingi tu kwa hivyo tabia za ovyo ovyo, unamsikia mtu mmoja anasema hivi, afu na mmoja mmoja unalibeba ile kile kitu unaenda kumhukumu mwenzako, na kwa sio poa, na Mungu anakataza. Unaposikia neno usihukumu mtu kwa kusikia, kwa jambo la kusikia. Bora ujionee.
Umeingia sawa kwamba usiwe na uhakika wa 100% katika mambo ya media. Anasema dada yangu kuna kutengenezewa vitu huko. Anasema karibu na ukweli. Anasema kwamba so tumwacheni tu Mungu, yeye ndo atatujibia. Kama alifanya hicho huyu dada anasemwa sana mtandaoni hadi anakonda. Kila mtu ana mapungufu yake jamani. Kwa sababu kwamba akapenda kusema mwenyewe. Anasema kwamba fake life, ana fake life sana. Mimi nipo upande wa kina Nyange. Mwingine anasema kwamba msamee jamani, huyu ni mtu hadi utumbo, kwamba msameni jamani, huyu mtu hadi utumbo unajikunja kwa mawazo ya media. Sasa kwamba usiwahi kubaliana na mambo ya social media. Queen sio mtu wa roho chafu hivyo, kwenda mpaka kwa mganga jamani. Hata kama alienda yaishe basi, maana Zuchu ni mbarikiwa.
Okay.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.